Miongoni katika mambo ambayo kwamba tuko nayo katika maisha yetu ni kwamba Muislamu yoyote ajue kwamba yaumu laka wa yaumu lighairika, siku moja ni yake, siku moja ni ya mwenzake. Katika maisha ya aina yoyote, katika utajiri, katika masiku ya mitihani, katika masiku ya ugonjwa, si kwamba utaumwa wewe tu, si kwamba matatizo kila siku atakuwa wewe tu, si kwamba kila siku furaha itakuwa kwako tuwe kila siku. Lazima ukumbuke kuna siku moja na wewe utaumwa, kuna siku na wewe utapata matatizo, kuna siku na wewe utapata furaha. Hivi ndivyo maisha yanavyoenda. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia tilkal ayyamu nudawiluha baina nnas, haya masiku Mwenyezi Mungu anayatoa kwa zamu kwa baadhi ya watu. Ukiwa tajiri leo, jua kwamba ndio maskini wa kesho. Ukiwa kijana wa leo, ndio mzee wa kesho. Ukiwa mzima wa leo, ndio mgonjwa wa kesho. Ukiwa huna matatizo leo, ujue kwamba matatizo yatakuambata na kukushika kesho. Kwa hiyo tuishi na fikira hizi kwamba watilkal ayyamu nudawiluha baina nasi yaumun laka wa yaumun lighairika. Katika sampuli yote, katika maisha yote, lazima utapitia njia hii, siku moja yako, siku moja ya mwenzako. Huwezi zote zikawa zako. Ukimwona mwenzako amekufa leo, ujue maiti wa kesho ni wewe. Ukimwona mwenzako amezikwa leo, ujue atakayezikwa kesho ni wewe. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie innal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.